Sasa bado tumeendelea kupeana elimu ambayo inahusu masuala ya usalama barabarani, tukigusa mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaondosha ajali za barabarani. Lakini leo nimezungumza kwa njia ya simu na Nasoro Mansur Nasoro kama kawaida, kutaka kufahamu suala la madereva walio wengi kuendesha gari huku anatumia kifaa cha mawasiliano, iwe ni simu ana chat ama anaangalia kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, kwa maana ya X, mtandao wa X, ama ana iPad hapo na anatumia, yani vifaa vya mawasiliano kwa ujumla kuvitumia wakati ambao unaendesha. Je, ni sahihi? Endapo likatokea jambo likafanya kukatokea ajali, je, tumlaumu nani? Dereva ama tulaumu kifaa ama tulaumu sheria zetu ambazo zimetungwa miaka ile ya mababu zetu, miaka ya 73 kule tunaambiwa kwamba sheria zetu ndizo zimetungwa enzi hizo, mpaka sasa hivi hazijafanyiwa maboresho wala marekebisho. Siku moja tutazungumza pia na Nasoro hapa tuambie kuhusu hizi sheria zetu, vipi kuna haja ya kubadilishwa ama ni aje? Katika ripoti na tahadhari, kwa mara nyingine tunaligusia hili swala. Unapokuwa unawasiliana na mtu huku unaendesha pengine upata katika mwendo kasi, halafu unaambiwa kuna msiba wa mtu wako wa karibu, je, utaweza kujicontrol ili usipate ajali?
Kama tunavyojua, ulimwengu huu umekuwa na teknolojia imekuwa. Miaka ya zamani kidogo hatukuwa na hizi simu za mkononi, hatukuwa na laptop ambazo tumekuwa tukitembea nazo kwenye vyombo vyetu vya usafiri. Lakini hata tukirudi kwenye sheria yetu ya usalama barabarani, hii sheria yetu imetungwa mwaka 73. Kwa hiyo wakati huo bado pia hatukuwa na hivi vifaa. Sasa teknolojia imebadilika, lakini hata aina ya watu imebadilika, tabia za watu wenyewe pia zimebadilika. Maana kijana wa zamani ama mzee wa zamani tabia zake ni tofauti na kijana wa leo. Tunasita vizazi hivi vya nini sijui vya Gen Z mnasema, vya Gen Z. Kwa hiyo kuendesha huku unaongea na simu, kuendesha huku unachezea kitu chochote, sio simu tu na laptop kama ulivyozungumza, kuendesha tu ukiwa sijui unakunywa maji, sijui mara unakula. Kwa hiyo kwanza unapoendesha chombo cha moto ama unapoendesha gari, unapofanya jambo jingine lolote tofauti na lile la kuendesha, tayari unapoteza umakini. Kwa hiyo unapopoteza umakini, manake ajali inaweza kutokea wakati wowote. Wakati wowote unaweza kupata ajali. Hivyo basi, kwanza tunapaswa sheria yetu pia ya usalama barabarani ione kwamba sasa dereva atapokuwa anaongea na simu liwe kosa kabisa specific ambalo litakuwa na adhabu kali ndani yake. Sasa wenyewe tumekuwa mkishuhudia sasa hivi sio ajali tu, hata foleni kwenye miji yetu imekuwa ikiwa kali ya aina ya watu wanaoendesha magari hayo. Utamkuta mtu yuko busy ana chati huko kwenye simu yake ama anaongea na simu, anatembea mwendo mdogo kabisa. Kwa hiyo mtu huyu sasa tayari anasababisha foleni, lakini mtu huyu pia anaweza akasababisha ajali ya kujigonga mwenyewe kwenye gari jingine ambalo liko mbele yake. Kwa hiyo vifaa hivi vya mawasiliano tunavipenda sana, ni teknolojia zimekuwa. Basi ukiona kwamba kuna umuhimu wa kutumia simu unapokuwa unaendesha gari, sasa hizi kuna zile wireless bluetooth tunaita, unaweza kuweka zile sikioni, simu iko pale chini, wewe unakuwa makini unaendesha gari yako, simu inaita, unapokelea hata kwa kile unaongea kama kuna jambo la muhimu, lakini huku umeconcentrate na kule kunakoelekea. Kwa hiyo cha msingi tuzingatie, tujue kwamba unapoendesha chombo cha moto ama unapoendesha gari hupaswi kufanya jambo lingine lolote. Usichezee simu, usichezee laptop, lakini usichezee kitu chochote kingine unapokuwa pale kwenye usukani. Hapo tunaweza kuwa salama tunapokuwa barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ripoti na tahadhari.